What's up good people, naitwa Eunice, karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Subscribe kama hauja subscribe, to follow Instagram, like, share, comment, na pia tuambie kwenye channel hii kuna video gani ungependa kuiona, kuna mada gani ambayo bado hatujaiongelea ungependa kuiona kwenye channel. Kuwa huru kucomment hilo swala. So yeah, leo tunaenda kuongelea umuhimu wa kuweka bili ile ya chakula hasa ndo naenda kuiongelea. Sasa sijui kama kuna bili nyingine, ila mimi najua bili ya chakula. Na jinsi gani kuweka hiyo bili kuna kusaidia wewe kusave hela, faida na hasara zake, right? So tuende moja kwa moja faida na hasara za kuweka bili ya chakula. Kuna watu wengi ambao huwa wanaweka wakifika chuo kwa sababu mbalimbali. Wengine ni ile unakuwa hana boom, kwa hiyo hana hela, ile hela anayopata inabidi aweke sehemu kwa ajili ya chakula ili awe na uhakika wa kula hata kama akikosa hela siku nyingine. Wengine wanaweka kwa sababu chakula cha mpishi yule kitamu na kadhalika, sio? So anyway, mimi kwenye experience yangu yote ya chuo sijawahi kuweka bili kiukweli, na sababu ambayo sikuwahi kuweka bili ni moja ya hasara nitakazozitaja za kuweka bili. Kwa hiyo kwangu niliona ile hasara kubwa sana ikanistopisha kuweka. Kwa hiyo naenda kushare faida na hasara ili wewe unayefanya maamuzi ufanye maamuzi ukijua faida na hasara za kufanya vyote. So faida ya kwanza ya kuweka bili ndio ile niliyosema mara ya kwanza kwamba unakuwa una uhakika wa kula hata kama hauna hela. So hasa kama hauna boom, ukiwa umetumia hela nyumbani afu kaenda kuweka bili na kusaidia kula siku ambazo nyumbani hawakuja kutumia hela au umeishiwa kabisa, unakuwa na uhakika kabisa kwamba nitakula. Kwa hiyo unakuwa una uhakika wa kula hata siku ambazo nyumbani wamekusahau na kadhalika. Sio wamekusahau, unajua familia zetu tunazotokea, unakuta siku nyingine nyumbani hawako vizuri. Kwa hiyo ikiwa katika siku hizo wewe una uhakika wa kula kwa sababu bili yako umeshaweka ya mwezi labda na kadhalika. Faida nyingine ni kuwa na mlo mzuri. Mara nyingi sehemu ambazo unaweka bili unakuwa na mlo kamili, na mbali tu na kuwa na mlo mzuri unakuwa na uhakika wa kupata chakula. Tofauti na ukikaa ukasema nitaenda kununua, unaweza kaenda kantini ukakuta kimeisha, lakini sehemu unaweka bili lazima watakuwa wanakuhifadhia nini, wanakupigia labda mnawasiliana kwamba yeye anakuja hivi na hivi, wanakuwekea na kadhalika. Kwa hiyo kuna uhakika wa kula hata siku ambayo labda kantini chakula hakuna kwa mtu ambaye angekuwa anaenda kununua, si ndio? Unaweka kula chakula kizuri kama vile cha nyumbani. Maanake sehemu nyingi unazoenda kuweka ni wanakuwa wale mama ambao wanauza vyakula vizuri, wanapika nini, na kwa vile una uchaguzi basi unakuwa na uhakika wa kusema kwamba nachagua sehemu ambayo nzuri ya kuweka chakula kwa ajili ya wewe kula, si ndio? Kwa hiyo kuna hiyo consistent ya kujua kwamba lazima utakula, yani lazima utakula. Lazima utakula, tofauti na yule ambaye anasema nitaenda kantini afu unaenda kantini unakuta chakula hakuna, unaona? So hiyo ndio point ya pili. Hasara ambazo mimi naziona za kuweka bili ni unakuwa hauna mabadiliko wa vyakula. Mara nyingi wanakuwa na ratiba leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hiyo ndio ratiba yao. Kwa hiyo kwa mfano wewe ukiwa unasema labda leo nataka nile kitu fulani alafu sio zamu yake, kidogo inakuwa hiyo ndio hasara moja hapo ambayo mimi naiona ya kukosa uhuru wa mabadiliko ya chakula. Chakula kinakuwa kizuri muda mwingi, hasa kwa vile una uwezo wa kuchagua sehemu ya kuchagua sehemu ya kula, si ndio? Lakini mabadiliko ndio yanakuwa kidogo yanasumbua. Hiyo ndo hasara mimi ninayoiona, na ndo hasara ambayo ilinifanya mimi nisiweke bili, kwa sababu nilikuwa napenda, hata hivyo nilikuwa sijaweka tu bili, lakini kusema kweli nilikuwa napenda chips, ndio maana sikuweka, niseme ukweli. Maana yake ikija kwenye swala la wali, wali ulikuwa unatoa mzuri tu unajua, na kilikuwa kizuri tu kwa vile nilikuwa napenda kula chips, nikaona itani siku ambazo nataka nile chips nakuta tayari nina bili, nashindwa kwenda kula chips kwa sababu hiyo, unajua. Kwa hiyo uhuru huo ndo unakosa, ndo hasara moja hapo tunaiona. Lakini hasara nyingine ambayo ni minor naiona ya mwisho ni baada ya muda mrefu wa kula kwa bili, muda mwingine unaweza kaona yule mama anaweza akakusahau, hiyo inaweza kuwa bahati mbaya, inaweza kuwa kama kifungo fulani hivi kwamba da lazima nishuke, kama ni mbali na chuo na maana unashuka unaenda hiyo sehemu. Kwa hiyo inaweza kuwa inaboa. Nahisi hiyo ni minor, sio kubwa sana kama ile kwamba unakosa kubadilisha vyakula, lakini nahisi ukiangalia kwa upande hasa ambao hawana boom, mimi ningeshauri tu waweke bili kwa sababu inakutoa mawazo ya kuhusu chakula utapata wapi, unajua. Kwangu mimi naona, mimi nilikuwa na boom ndio maana nilikuwa na hiyo option ya kusema mimi napenda kula hiki naacha, unajua. Lakini wamama wale wanaoweka bili wanasaidia sana, hasa kwa vijana ambao hawana boom chuoni kuendelea unasoma huku unajua bwana chakula mimi lazima nitakula kwa sababu nishaweka bili. Inasaidia kwa namna fulani. Kwa hiyo ukiniuliza kuweka bili au kutokuweka bili, nashauri kama unapenda weka, Na kama kiuchumi inakusaidia zaidi, ningeshauri uweke kuliko useme nitakula kitu fulani kitu fulani. Unaweza ukaishiwa hela alafu ukashindwa kula, na unajua ukikosa kula unakuwa unashindwa kupata hata nguvu za kusoma, na kula ni sehemu ya muhimu sana kwenye maisha yako kama mwanachuo. So that's it for today. Subscribe kama you subscribe, share na wengine, comment unapenda kuweka bili, faida gani za bili unaziona na hasara gani unaziona na kadhalika. Mpaka siku nyingine, kwa heri.